Mko tayari? Wangapi wako tayari? Waonyeshe Kwa boardroom.
Sote.
Tuko tayari kuja kuongea naye kwa boardroom. Hizo bilioni 3 ambazo zitatusaidia sisi katika blue economy ili maisha yetu yawe ya kusaidia pia wengine.
Wanabaharia kutoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, leo hii wamempongeza mkurugenzi mtendaji wa Liwatoni Fisheries, Daktari Micah Nyaberi, kwa juhudi zake za kuwaleta pamoja wavuvi na wauza samaki katika eneo hilo.
Tunachukua fursa hii ya kushukuru Bwana Micah Nyaberi, Dr. Micah Nyaberi, CEO wa Liwatoni Fisheries na Kenya mzima kwa kuchukua hii fursa ya kuunganisha wavuvi hapa Likoni na bila kupaua rangi wala dini, kwamba tuwe kitu kimoja, tuweze kuua sote kwenye hili dau ili tuweze kuona mafanikio mbele.
Vilevile wanabaharia hao wamemshukuru Daktari Micah kwa kuwakabidhi mashua ya kisasa, huku wakisema hatua hiyo itaimarisha shughuli za uvuvi pakubwa.
Tumeshukuru sana Dr. Micah Nyaberi kwa kuona vile kazi unafanya kama board secretary. Tumeshukuru hata wakati huu kunaenda kuwa na new board. Hii ni jambo ambalo halijafanyika, tunaliona mara ya kwanza.
Hata hivyo, wanabaharia hao wamesema kuwa wana imani kutakuwa na mabadiliko kwenye hali yao ya maisha kupitia kwa uvuvi ambao umekuwa ni kitega uchumi kikuu kwa maisha yao.
Tutakuwa na uwezo wa kuuza samaki zetu kwa njia ya hali ya juu, sababu tayari industry imeshafika 90% inamalizika, bado 10%. Samaki zetu tutakuwa na pahali pa kuziuza bila kuogopa kuwa zitaoza, nani atazinunua.
Huu mradi ambao umetuletea umetuchanua akili na umefanya wavuvi au utafanya wavuvi wainuke, watoke kutoka kwa hali ya chini waende kwa hali ya juu. Kwa hivyo tunatumaini kwamba uvuvi utakwenda juu kulingana na mradi ambao umetuletea.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa Mombasa, jina langu ni Rajab Abubakar.